Hello guys, manzee ndio people hapa manzee. Kama mko fiti, mimi niko fiti. So guys, niko na push mama Angie hapa hivi, nikakutana na mama PL. Na nikaongelesha nikasema at least nikuje nao hapa hivi tuongee nao kidogo. Na nimefurahia sana amenisikiza. At least tuongee like tujue tutasaidiana aje. Yeah, guys, sikia nimeongea kitu mbaya manzee, mtanielewa tu pia mimi niko so confused. Venye PL pia hali yake venye inaendelea vibaya, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu maybe kila kitu itakuwa sawa. So mom, tumekuwa nao, niko na mama Angie venye tumepatana naye kwa barabara, nilikuwa na push. Na nimeona pia ulikuwa unakuja huko ukiwa umekasirika kabisa, lakini nijaribu kuongea siku ya kwanza nikakwambia jaribu tu kunini, jaribu tu kuelewa hii situation for now. Lakini naamini kila kitu itakuwa sawa.
Brighton yako wapi?
Brighton ametoka asubuhi na afisa ameenda post. Ameenda kunini tu bado anaendelea tu na hii kesi ya Angie ya familia yake bado.
Ulikuja kitambo?
Kuja kitambo sana. Hata sijamuona, nimeulizia na simuoni.
Sasa mimi kuko hivyo.
Mm.
Naomba tu Mungu atusaidie kwenye wako.
Mm.
Sasa kitu yenye imenistua sana kwa mtandao, kuna kijana anajiita ati ni ndugu ya Brighton.
Mm. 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 Mm.
Hata mimi nashangaa, mtu unateseka uko na huzuni, alafu unapata mtu anadanganya ati ni ndugu ya Brighton, na mimi niko na watoto wawili, Brighton na mwenye ako shule.
Mm. Si unamjua?
Yaani ni kama mtu anachekelea mwingine.
Ama ni yeye amefanya hii kitu?
Pengine ni yeye, pengine ni yeye.
Mm?
Nataka wafuatilie waone kama yeye ndiye ako na hao watoto.
Ni kama kwa sababu hii kitu anafanya ni kama ni karao. Mimi naona hivi.
Ni kama ni yeye ako na hao watoto. Hiyo kitu yani imenisumbua.
Mama, msichaji mtu useme ni yeye, tuwezi jua, lakini msichaji mtu.
Mm.
Unajua kuna wale watu wana fight Brighton kwa njia nyingine ama sijui nitasema.
Kwani yeye anafurahia aje?
Kuna wale wanamfight bado. Sasa hii unajua, sasa hii kuna wale wanachekelea Brighton vile sasa anateseka bado. Lakini tunaamini kila kitu itakuwa sawa. So tusianze kumcharge sasa. Siwezi mprotect tuseme si yeye, lakini tusianze kumcharge sasa hii tuseme ni yeye ama ni nini. Hiyo ni kitu tutaachia Mungu na bado tutaachia maskari wafanye kazi yao.
Sasa tena Brighton wameenda kumwangalia ama wamesikia kwa.
Saa hii Brighton alitoka hapa asubuhi amepigiwa simu na DCI office. Sijui ni DCI office. Like acha niseme tu venye mimi nimeona. Amepigiwa na ma DCI. Akatoka na afisa hapa hivi kwenda kwa ofisi ya DCI. So like sijaelewa ni nini ameenda kufanya, lakini ametoka na ofisa hapa. Penye yako ako safe, si ati maybe kuna kitu inaweza mfanyikia, ametoka na askari hapa.
Sasa kuna kitu niliona watu wamekuja kuniona wakaniambia ati wameona Angeline na Sister Brighton wakipigwa wakilia, lakini mtoto hajaonekana. Sasa huyu mtoto wamempeleka wapi? Wameua mtoto ama wamempeleka wapi jamani? Sasa mtoto wamempeleka wapi? Hata mwenye ako na hao watoto si awaachilie, hata kutesa binadamu. Yaani mnatesa binadamu kama mnyama. Hata mnyama hawezi akateswa hivyo.
Mama Brighton, wacha hii maneno tuachie Mungu. Hebu tujadiliane venye tunaweza kufanya wapate hii pesa yenye wanataka. Na hata tukipata mingi zaidi ya hiyo, na Mungu atatusaidia. Tupatie Brighton wapatie, tuone venye wanaweza kufanya. Wewe umeamua aje? Venye ulisikia hii kitu.
Mimi nasema sina njia ingine.
Mm. Mm.
Nataka tu niuse shamba.
Mm. Mm.
Na sio shamba kubwa. Ning'ang'ane nione kama tutafanya aje sasa. Sasa hiyo milioni 5 ni pesa mingi. Hata sijawahi shika hata milioni.
Mungu atashuka na atatenda. Hata hii kilio yetu tunalia, lakini ni ya bure. Haiwezi kutusaidia.
Naomba tu mafansi wa Brighton na Angie
Mm? Mm?
wafanye tu maombi. Tuone kama Mungu atatusikia. Na niko na hakika Mungu atatusikia Tukapata watoto wakiwa hai.
Wewe utaenda uuze hiyo kashamba yako. Kangu hata ni ekari moja na mimi niende niuze kangu. Hata kama uko na kuku, hebu tuuze tumbaki mbili. Si tuliwa kwa hii dunia bila kitu. Tuuze tumbaki. Mungu mwenye alitupatia watoto na hizo vitu ni Mungu mmoja na atatenda. Tuuze kila kitu, kila mtu yenye ako nayo. Hata Brighton auze hizi vitu zote ziko kwa hii nyumba. Ambaki mbili. Ndio wasikie wametosheka.
Naomba tu watu watufanyie maombi. Tuna njia ingine. Hatuna kitu kabisa mbele wala nyuma. Acha tu ng'ang'ane tu niuse hiyo shamba. Nione kama nitasaidia watoto wangu. Na mwenye anasikia kwenye wako atuambie tu. Tunateseka, tunalia. Tumeshindwa kenye tutafanya. Mtuhurumie tu. Tuna njia ingine.
Watoto wenye hawana chuki na mtu, hawana fitina, wanafanya kazi yao vizuri. Hii si ni kazi ya mwili. Na shetani kuingilia katikati. Lakini ameshindwa. Na atashindwa.
Na huyu kijana aache kabisa kusema ati ni ndugu ya Brighton. Brighton ako na ndugu yake. Mimi niko na watoto wawili tu. Huyu mwenye anasema ati ni ndugu yake ni kama anamchekelea. Aliye juu anamuona.
Ni kweli.
Alali. Acha yeye aendelee tu hivi.
Watu wanalia na yeye anacheka. Si ni kama kuchekelea mtu. Watu wako na kilio.
Mimi sijui. Sasa Brighton hayuko hapa tumuulize.
Mimi unajua kwanza hii kitu inaniuma ati Brighton hata yeye hachukui simu, haonekani.
Brighton mimi ndo nammanage kila kitu. Mimi simu yake ni iko hapa. Mimi ndo niko nayo. Brighton hakuna kitu ananini sahi.
Lakini ako sawa.
Ako sawa. Hata afisa akipiga simu mimi ndo nimereceive na nikamwambia pia afisa anakuja jipange muende naye post. Like Brighton hakuna kitu yenye ananini sahi. Mimi ndo na manage kila kitu yake. Hakuna kitu yenye Brighton anafanya mama. Yenye unaona hivi.
Lakini wewe ukiangalia hii mambo kweli itakuwa sawa.
Mimi hata sijui naweza sema nini. Na watu hata jana wakituma video walikuwa wametutishia venye nilikuwa nimekwambia mara ya kwanza. Wanatutishia. Like last walisema atume pesa, hakuwa ametuma pesa yote. Sa like jana alimwambia hii video tunafanya kuonyesha tuko serious. Messages ziko kwa hii simu, messages zote sijaweka online. Juu kuna vitu zenye nini DCI walisema vitu zingine tusiweke online. Ndio maana mimi hata nilikuja hapa siongei vitu mingi. Vitu mingi walisema wenyewe watashughulika na vitu zingine hatutaonyesha kwa media. Hivyo tu ndio tuliambiwa na DCI. So like kuna vitu mingi zenye tunaficha pia ndio sisionekane. Lakini niko na hopes kila kitu kitakuwa sawa.
Kwa Mungu kila jambo linawezekana. Hiyo ndio naamini.
Alafu unapata mtu anatokea mahali anaanza kuchekea mtu mwingine. Guys,
Mambo yote unaachia Mungu. Wewe wakucheka, hata wewe kesho utachekelewa.
mimi sina tuwezi kuombea mabaya, lakini acha nikwambie kitu moja. Yaani watu wakubwa wanalia saa hii. Kuna mtu anachukulia bado saa hii ni mchezo. Mimi nasema na kitu moja. Mimi huyu ni kama mamangu. Huyu ni kama mamangu. Siwezi waletea mzaa saa hii. Siwezi waambia mam, acha nikuje ni record na nyinyi video niwaambie ati like walie. Hapana. Ni kitu wana feel, ni kitu wanaumia juu ya watoto wao. Hiyo ni kitu wanaumia. Alafu huko mahali maybe unakaa tu mahali unachekelea Brighton juu ya like sijui nitasema aje, juu kujitafutia sijui nini ama nini, unaanza kujiita ati Buda Brighton. Siwezi kuombea mabaya bro, endelea kufanya kazi yako, lakini tutakuachia Mungu. Sasa hii tushughulike na hii story yenye Brighton anapitia. Like me like ilikuwa maombi yangu mzuri angepata Brighton akiwa hapa ingekuwa sawa. Lakini pia juu hajampata pia mimi naye nimeamua tu at least niko nawaletea update kwa channel ya Brighton, mnajionea kila kitu inaendelea kwa ground. Kuna zile zenye sita post, kuna zile mingi sitaachilia. Tuliambia na maskari kuna vitu mingi sana zenye, kuna vitu mingi sana ananikataza kupost hapo hivyo kwa mtandao. So inabidi nimekaa nazo tu. So nikifanya video msishangae mbona like zingine siachilii. Niko na reason. Na reason yenyewe siwezi wapea hapa juu sijui ni nani anawatch hii video. Anaweza kuwa pia ni hawa mmoja Mwenye alifanya ile kitu. So guys, ile tu kitu yenye tunaweza omba saa hii, kwa wale wanazidi kusupport Brighton kwa maombi, kwa kila namna yote yenye mnafanya, manze tunashukuru sana. Yaani hii kitu haijakuwa rahisi. Guys, tuendelee tu kuombea hii familia. At least pia siku moja afurahie. Unajua like kama huyu ni mama Judy, huyu ni mama Brighton Thee PL. Na mnaona situation venye iko pia. Sijui nitasema aje, lakini tu mimi naomba tu kitu moja. Unajua tunaamini Mungu ndo alituumba. So like tunajua tukishikana tukiwa kitu moja, sidhani kama kuna kitu yoyote inaweza tuzuia. Na mimi naambia tu wale mandugu zangu wenye walifanya kitendo, mahali popote penye wako, najua ni watu wanatumia mtandao na ni vijana wadogo kama mimi. Naweza omba tu kitu moja, mahali popote penye mko, yani sijui nitasema aje, nitaachia tu Mungu. Mungu ndio kila kitu, atapigania Brighton. Kama pesa itapatikana ni sawa, kama itapatikana pia ni sawa, lakini hatuta give up, tutaendelea kusukuma, vile tutasukuma hivyo, vile tutasukuma side zote, na najua kila kitu kitakuwa sawa. So kwa wale tu wase wanatuombea, zidini kutuombea, zidini kutusupport kwa kila jambo. Sahii najua sahii utachekelea PL juu ya maybe sahii analia na ulikuwa unataka akae hivyo, lakini atakaa for long. Najua Mungu ako na reason. Na sijui nini nitasema aje, lakini naamini kila kitu itakuwa sawa. Naamini kila kitu itakuwa sawa. PL vile anasumbukana na hii kitu penye yako. Yaani hata hiyo video nilitumia jana, sijamuonyesha, nimeogopa kumuonyesha. Nili-upload tu hata akiwa hajui ya reason zangu. Natoka hapa asubuhi na afisa, sikuwa nataka hata kuambia mamu hapa hivi, lakini imebidi nimemwambia ukweli. Juu sitamficha kila kitu pia. Mama, mimi hata sijui nitasema aje.
Eh.
Sijui kama atazidi kumngoja kidogo ama atafika. Haja communicate pia. Najua simu yake ni iko hapa. Nimetoka na afisa, na afisa ameniambia tukiwa naye atakuwa safe.
Umesema ameenda wapi?
Ameenda force, ameenda ni Kiambu DCI.
Mama Brighton. Si twende huko Kiambu.
Twende Kiambu.
Hata kama tutarudi saa 8 ama tulale huko.
Leo ndio kuna kesi.
Sawa.
Guys, sasa kama hata mmeamua pia mimi itabidi tu pia mimi nimeenda Kiambu.
Unaona aje?
So guys, kwa wale wanatusupport, kwa wale wanatuombea, zidini kutuombea. Acha niende na mama zangu. Juu hata mama alikuwa anaenda kwa nyumba, tukikutana na huyu mama hapa, kabidi nimeambia turudi kwa nyumba tumngoje kidogo, lakini juu bado hajafika na simu yake ni mimi niko nayo, acha nijaribu kupigia afisa simu pia. Kama atasema narudi ni sawa, nitaendelea kumngoja. Lakini kama bado atasema ako huko, acha tuende tu pia nyinyi msikie venye kesi inaendelea. So guys, acha niachie tu hapo hivyo. Najua kuna vitu mingi sana najua mtaka kusikia, lakini hatuwezi weka kila kitu. Tuliambiwa tucheze chini na ikabidi tumecheza hivyo. Juu tukiweka kila kitu hapa hivi tutawapea nguvu. Yaani sasa acha tucheze chini pia, tutaweka ile kitu yenye inafaa, zile zingine tutawaficha. So acha niachie hapo. Ken, katie tu hii video kwa leo. Acha nita update vitu zingine baadaye, lakini sitaweka kila kitu. Mnaelewa ni kwa sababu gani nasema hivyo. Mama, tuzidi ku, yani ndio ile kitu tu naomba ni tuendelee tu kuombea PL. Na tusimlaumu saa hii. PL saa hii anapitia changamoto mingi. Tusimlaumu saa hii. Hatukuwa Nairobi. Maybe unajua kama tungekuwa tu niachie hapo.